Joto na uchovu. Safari ya kwenda na kutoka Wajir ni mtihani. Mji huu ulioko karibu na mpaka wa Somalia kaskazini mwa Kenya umejitenga sana. Utasafiri mwendo wa saa 11 ukitaka kuja huku kwa gari. Miundo msingi inaimarishwa sasa. Barabara zinaonekana kuwa safi na unaweza kuchagua kusafiri kwa ndege, ila ina maana utagharamika zaidi. Lakini hilo sio wengi wanaweza kumudu hapa. Wengi wanastahimili joto na uchovu wa safari kufika sehemu moja hadi nyingine. Basi hebu tafakari hali inakuwa vipi ukipitia hayo yote ila hali wewe umgonjwa. Ndicho kisa cha Hassan. Yeye ana ugonjwa wa figo.
Xasan Cali Sahal yaa la yidhaha.
Jina langu ni Hassan Ali Sahal. Ninaishi hapa na wanangu wanne na mama yao. Mke wangu wa pili yupo kijijini, naye ana watoto watatu. Hatuna njia ya kupata pesa. Binti yangu mkubwa ndiye hutuangalia. Anafanya kazi katika hoteli na tunamtegemea yeye tu, hata kulipa karo za wadogo wake. Yeye amehitimu sekondari na ndiye anayelisha familia hii nzima. Namshukuru Mungu kwa familia yangu. Sina usaidizi mwingine wowote.
Yartaasaa la xarbisaa. Waxay maqaayadda ay ka soo heshay ciddan oo dhan yartaasay ku fadhidaa.
Haijabainika nini kilichomsababishia Hassan maradhi yake, lakini anasema kwamba amepata tabu sana katika kutafuta matibabu na sasa anaona matumaini yamemjia mjini mwake.
Berigeyga hore barashara igu dhacay.
Mwanzoni nilikutwa na maradhi ya msukumo wa damu. Hii iliathiri figo zangu. Mimi naishi hapa Wajir, ndipo nyumbani kwangu. Lakini nililazimika hapo awali kusafirishwa mjini Garissa kwa miezi 2. Nilirudi tu baada ya kufunguliwa kituo hiki. Ni miezi 4 sasa tangu nianze kupewa matibabu hapa. Namshukuru Mungu sina matatizo mengi hapa.
Waan helaa. Alxamdulilah.
Hii ndiyo mara ya kwanza kwa wagonjwa kupewa matibabu ya figo mjini Wajir. Kabla ya hapo, wengi walilazimika kusafiri mwendo mrefu hadi mji mkuu Nairobi, takriban kilomita 700 kutoka hapa, au miji mingine kama vile Garissa, lakini hiyo ilikuwa ghali mno kwa wagonjwa wengi. Mashine hizi zimekuwa zikifanya kazi tangu mwezi Juni katika mpango wa serikali ambao umezua utata kidogo wa kuzikodi kwa kila kaunti. Wanaopinga wanadai kwamba utagharimu serikali pesa nyingi zaidi kuliko kama ingezinunua tu kutoka kwa kampuni hizo inazotoa. Licha ya hayo, zimepokewa vyema na wahudumu wa afya pamoja na wagonjwa wa kuokoa maisha. Kila uchao, kama vile madaktari na wauguzi, wagonjwa hupishana katika wodi hizi kwa zamu, na wakifika hapa wanashikanishwa na mashini hizi kwa muda wa saa 4 kwa siku, inakuwa ndio figo yao, na wanarudia hii mara mbili kwa wiki kwa muda wa maisha yao yote, au labda pengine wapate suluhisho la kudumu kama vile kupewa figo mpya.
It is known as formula machine. It is machine used for hemodialysis.
Mashine zenyewe ni chache kwa sasa, kwani wagonjwa zaidi wanafika kila siku. Wahudumu pia ni wachache, lakini wanajizatiti kufanya kila wawezalo kutoa huduma ya hali ya juu. Wamepewa mafunzo wanayohitaji.
The patient has access where blood comes from.
Mgonjwa anakuwa na mshipa unaopitisha damu. Kuna ule unaotoa damu kutoka kwa mgonjwa na mwingine unarudisha. Damu ikitolewa hupitia katika mtambo huu, na hapa ndipo usafishaji unafanyika. Kisha damu itapitishwa hapa na kwenda katika pampu hii na kupata msukumo unaohitajika kurudishwa kwa mgonjwa. Damu inapotoka hapa inakuwa safi kabisa, imetolewa maji ya ziada na madini hatari.
It has removed excess water, excess electrolytes. Sawa, imeisha, tunatoa.
Wahudumu wanalazimika kuwafuatilia kwa karibu wagonjwa wote. Kila dawa inatolewa inapimwa kwa makini, lakini ili matibabu haya yafaulu, kila mmoja anatakiwa kutimiza wajibu wake.
The part of the patient, he needs to make sure
Kwa upande wa mgonjwa, anatakiwa kuhakikisha anapata dawa zote zinazompa madini anazohitaji kuongeza damu mwilini, kwa sababu figo ikishindwa kazi, basi hata damu hupungua. Kila mara tunawakumbusha kula lishe bora wanayostahili, kwa sababu bila lishe mwafaka, kazi yote unayofanya hapa ni sawa na bure.
you're doing is close to zero.
Takriban wagonjwa 24 wanapewa matibabu ya kusafisha figo hapa kila siku, japo kunao wengine wengi wanaochunguzwa lakini hawajaanza kupewa matibabu. Kumbukumbu za kliniki zinaonyesha kwamba baadhi ya wagonjwa wanafika hapa wakiwa chini ya umri wa miaka 15 wakiwa na figo zilizoharibika, na japo sababu haijatambuliwa, inaonyesha mtindo wa kutia hofu.
We might not actually know.
Hatuna uhakika nini hasa kinasababisha hili, lakini tunaona mtindo unaotutia hofu. Tunaona vijana wadogo sana wakiwa na figo zilizoharibika.
Kwa mujibu wa kituo cha kunakili takwimu za afya PharmTech, takriban watu milioni 4 nchini Kenya wanaugua maradhi moja au nyingine ya figo. Nchi hii hata hivyo ina jumla ya hospitali 114 tu zinazotoa matibabu ya maradhi ya figo, japo 14 pekee ndizo za serikali. Kituo hiki cha figo kinafanya kazi vyema kwa sasa, lakini kunao wanaotilia shaka iwapo kitaweza kuendelea kwa muda mrefu. Hilo ni jukumu lililoachiwa viongozi wa eneo hili ambao wameahidi mbali na kuendeleza, wataviimarisha zaidi.
The demand is so high that now we have
Ni wengi sana wanaohitaji huduma hii kiasi kuwa tumeamua kuongeza, na kama kaunti sisi tuko tayari kugharamia. Kuna bajeti ya kutosha, lakini pia tutawataka wagonjwa walipie japo bei ya chini sana. Ni kipaumbele katika hospitali hiyo kuhakikisha kituo cha figo hakifungwi kamwe.
to ensure that this facility does not shut its door.
Huku idadi kubwa ya wanaohitaji matibabu ya figo wakiwa wanatokea familia maskini, changamoto zinaendelea kuwa kubwa. Hassan anaelewa fika kuwa sio kazi rahisi kutibu maradhi ya figo, lakini angalau anaweza kupumzika akijua kuwa huduma hiyo kwa sasa inapatikana karibu naye.